Zote huwa tunaambiwa ogopa sana watu ambao si waongeaji sana, wakiamua kuongea wanaongea kweli. Siku kama leo Simba amenguruma na si mwingine bwana, ni msanii anayefahamika kwa jina la B Justin ambaye anapenda kujiita Simba from USA. Siku kama leo ameweza kuwatolea povu, ama tuseme kwa namna nyingine ameweza kuachana watu wa Dafesta kuhusiana na posti walioposti Dafesta pale jana kwenye peji yao ya Instagram. Wameweza kuposti watakaowania vipengele mbalimbali, yani wateuliwa watakaowania tunzo zitakazotolewa mwaka huu wa mwaka 2025. Msanii B Justin ameweza kuachana watu wa Dafesta kuhusiana na sintofahamu iliyopo bwana. Sitakuwa mwongeaji sana, bali nitakwenda kuwasogezea video nzima aliyoongea Simba from USA na si mwingine anafahamika kwa jina la B Justin. Hii hapa ni Koboi TV Online. Kama haujabonyeza kitufe kinachoandikwa subscribe, na kusii ubonyeze kitufe kinachoandikwa subscribe, utakuwa umefanya jambo la maana sana, maana support yako ni muhimu sana katika TV yetu. Na siku kama leo bwana, uko nami mtangazaji wako anayefahamika kwa jina la Paru Mapesa, ila wahuni wanapenda kuniita mtoto mdogo. Yeah, so nitakwenda kusogezea video hiyo aliyoongea B Justin aliyopost kwenye page yake ya Instagram. Utakwenda kuisikiliza, utatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Sina mengi, tukutane kwenye video hiyo, alafu mwisho usisahau kusubscribe na kucomment bwana.
Yo, mambo vipi? Mko fresh? Niko poa. Bin Justin hapa naongea. Ndugu zangu, leo nakuja kuongea kitu ambacho kiko very very seriously kuhusiana na tuzo za Dafesta hizi ambazo zime nomination za Dafesta hizi ambazo zimetoka siku ya jana. Ndugu zangu, mimi sio mtu wa kuongeongea sana masuala ya matuzo tuzo, mimi sio mtu wa kuongeongea sana, hata hali yangu halisi kabisa, mimi sio mtu wa kuongeongea sana, lakini nataka kuja kuambia Dafesta kitu kimoja. Ndugu zangu Dafesta, mlivyoanza 2019, mimi huwa sijawahi kukosa kwenye nomination zenu hata siku moja. Kuanzia zile za kwanza mpaka sasa hivi bado nipo, na ndio maana nawaambia mimi huwa sio mtu wa kujisifia na siwezi kupotea, maana ambao tulianza nao 2019 mpaka sasa hivi kwenye hizo tuzo za Dafesta hawapo tena, wameshapotea, lakini mimi bado nipo na sijawahi kukosa nomination hata siku moja, na hii ni kwa ajili ya kazi zangu na sio kuongea ongea. Lakini nakuja kuambia kitu kimoja kwa mlichokifanya siku ya jana, rekebisheni. Rekebisheni. Kukosolewa ni kitu cha kawaida sana. Rekebisheni vitu ambavyo mlivifanya siku ya jana. Guys. Yaani murekebishe vitu ambavyo mlivifanya siku ya jana. Maana mlichokifanya siku ya jana sio haki. Sio haki. Tunaanza kwanza na vipengele vikubwa. Msanii bora wa mwaka. Ili mtu aonekane msanii bora wa mwaka, kwanza ni kazi zake alizozifanya kwa mwaka. Zilitembea vipi? Zilipokelewa vipi? Kwa upande wa numbers, kuhiti mtaani, zilipokelewa vipi? Yaani huwa zilipokelewa vipi na jamii au na mashabiki? Nyinyi mnafanya vitu kwa kukariri, ndugu zangu, tudanganyane. Mnafanya vitu kwa kukariri. Huwa hamfuatilii industry ipasavyo. Mnafanya kwa sababu tu huyu hapa ni Bin Justin, acha tu tufanye. Huyu hapa kwa sababu ni fulani, acha tufanye. Hicho ni kitu ambacho hakipo kabisa. Na ndio maana hata sasa hivi tunzo zetu hazina thamani. Watu wastuki, media waposti vitu ambavyo nyinyi huwa sometimes mna update ili media ziposti, kwa sababu mapungufu bado ni yale yale. Mapungufu bado ni yale yale, ndugu zangu, tudanganyane. Okay, unaanzaje kumweka msanii bora wa mwaka na hana nyimbo? Ili umweke mtu msanii bora wa mwaka, ina maana inatakiwa kuwe nyimbo yake ambayo iko pale, ambayo ilimwakilisha. Sijui nielewa. Sio uje kuweka mimi Bin Justin msanii bora wa mwaka, sina nyimbo yoyote ile ambayo inawakilisha, au sina nyimbo yoyote ile ambayo imefanya vizuri kwa mwaka husika. Ndugu zangu. Okay. Nitaanza kwanza na hao mnashindwa kuweka watangazaji bora wa mwaka. Je, hizo TV ambazo unaziweka kama sijui Best TV Online, hizo TV zina, yani huwa hizo TV zinaziendesha zenyewe au vipi? TV zinaendeshwa na watu. TV hizo ambazo unaziweka sijui Best TV Online zinaendeshwa na watu, na wale watu ndio wanatakiwa waweke kwenye category zao best Journalist wa mwaka, mtangazaji bora wa mwaka. And then kunafuatia sasa TV bora ya mwaka, TV ambayo sasa ambayo ilifanya vizuri, lakini kuna mtangazaji ambaye alifanya vizuri. Waigizaji hawa ambao mnaonaga kina Alenga, kina Rajabu, kina nani wa udogo nani, huwaga hawamuonagi nani video zao au movie zao. Hao tukiwezi kusapotiana sisi kwa sisi. Video zao hizi movie zao ambazo wanazitoa kila siku kila siku hamuzionagi. Hiyo nayo pia sio entertainment. Okay, unaanzaje kuweka Benemboka best video of the year afu ikawa ikakosa kwenye best song of the year? How iwe best video of the year? Na wakati nyinyi wenyewe unajua kama Benemboka ni nyimbo kubwa, ni nyimbo ambazo zilisumbua. Na mpaka sasa hivi ni nyimbo kubwa na inasumbua. How una skip unaweka sijui ni best video of the year? How? Unashindaje kuweka best collaboration? Na hizi kazi ambazo zimetoka za wakina Utu Music, wakina Emoda, ma best collaboration hizi ma Benemboka, ma Big Sadi, kazi zao hamkuziona? Unakwenda kutuwekea sijui ma small business ili iweje? Hiyo small business ina mchango gani kwenye upande wa entertainment? Ndugu zangu, mnachokifanya yani hakiwastahili. Tafuteni Dafesta, tafuteni watu ambao wanajua mziki, ambao wanajua kufuatilia uhalisia wa mziki. Hawezi ukaikwepa Benemboka. Hawezi, yani ina maana hawezi ukakwepa tu nyimbo ambayo nyimbo ni kubwa, nyimbo ambayo inafanya vizuri, ukaikwepa kwa sababu kwa maslahi ya kitu fulani. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Unaanzaje kukosa kuweka Benemboka best song of the year? Best song of the year ipo, best video of the year ipo, best collaboration ipo. Na mimi nataka ni msanii kwenye msanii bora inatakiwa niwe kwenye vipengele hivi vinne. Viko wapi? Ndugu zangu, viko wapi? Kuna nyimbo kubwa ambazo zimetoka. Tusidanganyane ndugu zangu. Mimi huwa nitakuwa nataja. Kuna ngoma kubwa ambazo zimefanya vizuri, ngoma ya Moli ilifanya vizuri, Munde hao inashindwa kuingia kwenye nyimbo bora wa mwaka. Mishangazi ya bwana mdogo Gaspar ilifanya vizuri mwaka jana, hao inakosa kuingia. Najua nyinyi wenyewe mna vitu vyenu ambavyo huwaga mnaviangaliaga, lakini ukweli utakuwa tunawaambia mnakosea sana. Tafuteni watu ambao wanajua mziki ndugu zanguni. Tafuteni watu ambao wanajua mziki. Hii pepo Dafesta sasa hivi haizingatiwi, na niliandika kwamba sidhani hata kwenye hizo kura zenu watu watakuja kupiga kura zaidi ya 100. I don't believe that. Kwa sababu ina maana vitu ambavyo wanaifanya bado ni vile vile. Nomination yaani ina maana hazieleweki. And nomination zenu hazieleweki. Na ni kupanda tuzo, ni kutoa nomination hazieleweki ndugu zangu. Nyinyi mnafanyaga mtu akiwakosoa hivi, mnaenda kumuondoa kwenye mambo yenu na mnamchukia ghafla. Mimi niko tayari kwa chochote, lakini kuongea ukweli nitabaki kuongea ukweli. Hawa wasanii kama watabakia kukaa kimya kuogopa fresh. Nyinyi na mimi kama mtaniondoa ni nyinyi. Mkijisikia kwamba huyu jamaa anatukosoa kwenye mitandao sijui hastahili nini na nini, mimi nipo tayari kwa chochote. Kama mtaniondoa mimi niko tayari kwa chochote. Lakini ukweli nitawaambia ukweli, mnachokifanya sipo. Yaani hakipo kabisa, havidani na nyinyi. Kwa sababu nomination mnazingua. Mnamwacha best director of the year ambaye alitengeneza hizo nyimbo. Okay, how Benemboka mnaweka kuja kuweka best video of the year? Director wake yuko wapi ambaye alitengeneza hiyo video? Mbona wao hajawekwa? Na video anasema video ni ya direct. Video kwa msanii, video ni ya direct. Na maana hata msanii akipata best video of the year anapataga director asilimia zote. Madirector hawajawekwa, watangazaji, mtangazaji Python hajawekwa, nyimbo za kushirikiana hazipo. Unamweka mtu best upcoming of the year, hana nyimbo yote ile. Okay, Auto Music mlimweka Auto Music kwenye best artist of the year. Kwa ngoma ipi ambayo ipo? Ngoma yake hamjaiweka. Yaani maana yeye ni best artist, yaani yeye ina maana yeye ni best artist tu ambaye yuko pale lakini hana nyimbo yote. Ndugu zangu, O2 Music best artist of the year, kwa nyimbo gani ambayo iliwekwa? Nyimbo zake zipo, alifanya mangoma akina Belami na nini, akina Gaspar ziko pale. Lakini ngoma yake pale haijawekwa. Huu ndio uhalisia. Waangalia sasa hivi hata TV zenyewe hata mashabiki hawajastuka na nomination zenu. Hawajasupport. Kama ilivyo kawaida nyinyi mkitoa nomination zenu watu wanasupportigi. Wasanii hawafanyi hata promotion ya vitu vyenu. Jamani, rekebisheni nomination zenu. Rekebisheni nomination zenu Dafesta.
Kurekebisha nomination sio kwamba labda ndo tunakuja kuambia eti labda sisi ndo tunajua kila kitu. Ongezeni vipengele, rekebisheni nomination zenu. Hawezi kukwepa nyimbo zetu. Nyimbo ikiwa kubwa hauwezi ukaikwepa, ndugu zangu, tusidanganyane. Na tufanye vitu kwa sababu huyu hapa atakuwa na vipengele nyingi kuzidi watu wengine. Hapana. Mtu akifanya vizuri mwaka huu mpeni haki yake. Kama yani kama mbona mimi mwaka jana nili sikupewa tuzo na niridhika na niliwapongeza wale watu ambao walipewa tuzo kwa sababu najua kama mwaka jana sikufanya vizuri, lakini mtu akifanya vizuri mwaka huu mpeni haki yake. Na ndio maana hata tuzo za Tanzania zilishaga kwa sababu kumkopa Diamond hata kama amefanya vizuri, Diamond wanamkopesha kwa sababu ya kuridhisha wasanii wengine. Hicho kitu ni akipo hapa duniani au hapa Marekani. Msanii akifanya vizuri na akistahili kabisa, hata tuzo 10 anaweza kaondoka nazo kama ni haki yake. Msitaki kufanya vitu kwa kupindisha pindisha kwa sababu fulani tumridhishe fulani, fulani tumridhishe fulani. Hapana. Hapana Dafesta. Hapana. Fanyeni vitu kwa haki. Ikiwa ni haki yangu mimi nipata tuzo kama ni 10, kama ni 5, kama ni 6, kama mimi nastahili kwa mwaka huu, nipeni tuzo zangu. Usitaki kukopesha, uje kukopesha ngoma yangu kwa sababu mtu mwingine apate kile kitu. Cause unahisi kwa labda mimi nikiweka kwenye pengine nyingi maybe nitachukua zote. Kama ni haki yangu inatakiwa niwe iwe hivyo. TV zenyewe hata nomination zenu ambazo mlitoa hawajaposti. Ni yani ina maana wasanga mkibembe ni miomo. Ni vitu vya kushangaza kusema kweli. The first time mnakuelekea mnakwenda kuharibu kitu. Mnakwenda kuharibu hiki kitu. Mnakwenda kuharibu hiki kitu. Tulivyoanza zamani na sasa hivi sioni. Unakuja kutokea small business sijui nini vitu vya ajabu ajabu. Unakuja kuwaka wakina Director Sebastian wako hapa. Wadirector ni wengi sana ambao walifanya vizuri mwaka huu. Kwa watangazaji. Msanii anakuwa upcoming miaka 3 miaka 4. Ndugu zangu. Yaani msanii ambaye alitoka juzi ameshapanda kwenye kipengele cha Best Artist of the Year, lakini yule ambaye ashakuwa na miaka 3 kwenye game bado angali upcoming. Jamani, tusikwepe majukumu. Ukweli utawaambia, utabaki kuambia ukweli, badilikeni. Mimi nawachana ukweli Dafesta. Badilikeni. Badilikeni kabisa. Badilikeni. Kwa hichi, yani kwa hichi ambacho tunakifanya hakuna mtu ambaye anaweza kusupport. Na sidhani kama huko, sijui mwaka huu itakuwa vipi. Mimi niko tayari kama mtaniondoa kwa sababu niwaambie ukweli, niko tayari kwa chochote. Kama mtanifungia bwana Bijasi nitumtoa kwenye vitu vyetu, ametukosoa au mtuchana, mimi niko tayari. Lakini haki itabaki na haki yangu. Na wasanii simameni. Sasa hivi tunatengeneza show zetu, tunaingiza watu, watu wana show up. Tushukuru kwa hilo. Lakini kwa hivi ambavyo vinaendelea kwa Dafesta, hapana. Badilikeni ndugu zangu. Mkitaka mambo yenu yawe vizuri, rekebisheni nomination zenu kwanza vizuri, mweke vipasavyo. Msikope, yani msikopeshe kopeshe mangoma kwa sababu ya fulani ya riziki. Kama ni ngoma zetu zimefanya vizuri, ziwekeni na tupewe haki zetu. Mimi huwa sizungumzii kwa maslahi yangu binafsi. Ngoma zetu kama zimefanya vizuri, ziwekeni na zipewe haki zao. Usitaki hapo kuja kuikwepesha hivi kwa sababu fulani apate hivi. Hapana. Hapana. Mimi sina haja ya kuja kuongea vitu ambavyo labda mimi mwenyewe sina uhalisia navyo. Achana na hizo. Tunakuelekea kumeshazibika kabisa. Sidhani kama Dafesta mwaka huu itakuwa vipi, lakini rekebisheni nomination zenu. Hamna kitu hapo kwa mchokifanya. No, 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 no. No, rekebisheni nomination zenu. Benembuka sio haiwezi kukosa kuwa best song of the year ndugu zangu. Benembuka haiwezi kukosa kuwa kwenye nyimbo bora za kushirikiana. Na sio hiyo tu. Kuna nyimbo nyingi sana ambazo zilifanya vizuri. Nyimbo ya Munde iko wapi? Munde eh. Aiza nyinyi mkake au za nyinyi mkake unafuatilia muziki. Mishanga za mdogo wangu Sigaspa iko wapi? Promise sio ya udogo Johnny Boy iko wapi? Nakuja kuwekea nyimbo za ajabu ajabu ambazo yaani hazijulikani. Me. Mnazingua sana, mnakosea sana. Mnakosea sana Dafesta. Rekebisheni nomination zenu. Bila hivyo mimi niko hapa, sitaongea chochote. Na nipo tayari kwa lolote mtakachonifanyizia, kama mtaniima tunzo, kama mtanipatia, kama mtanitoa, ni nyinyi, lakini mimi naambia ukweli, naambia ukweli.
Sitakaa tu kukaa kimya hivi kwa vitu ambavyo have make sense. Ne. Nitakuja kunishukuru baadaye. Wasanii, amkeni.